Mkeka uchani, auchani, bari machi, cheza ushinde, kwetu mkeka uchani, burudani.
Ni kama marathon, bado tuko kwenye mbio, bado tunakimbizana. Unajua uzuri ni kwamba tumeanza vizuri, tumecheza mechi 11 hatujapoteza. Sasa tukweli tumeanza mechi ya Yanga tumefungwa, tumecheza mechi ya Coast tumefungwa, tumecheza na Namungo tumefungwa, lakini tumetoka sare tena na Ndanda na nini. Hii ni ligi na ligi ina ushindani. Ushindani maana yake ni huo, si ndio? Na sisi labda tu kibaya zaidi ni kwamba tumeipokeaje hiyo kufungwa. Sisi tumeipokea kama game, tumeipokea kama ligi, na ligi kama ninavyokuambia ni marathon. Tumejirekebisha, tutajirekebisha na nina uhakika tutafanya vizuri.
Kesho unapambana na ndugu zako au majirani zako Yanga, na unakumbuka mchezo wa kwanza kufungwa katika ligi ile ni kesho ni FA, kufungwa katika ligi walianza nao Yanga. Labda wewe unaingia na tekniki gani kwa kesho?
Ile game nyingine na hii ni game nyingine. Ile ni game nyingine na hii ni game nyingine. Mechi ile sisi kwetu tunachukulia kama somo. Unaona? Sasa somo manake unatakiwa kama ulifeli au unatakiwa ujirekebishe, si ndio? Kama ulifaulu unatakiwa uboreshe. Kwa hiyo sisi tuko kwenye hayo mawili.
Kuna yule kiungo mmoja mpya wa Yanga anaitwa Morrison.
Sisi hatuchezi na kiungo mmoja, tunacheza na timu ya Yanga, hatuogopi mtu.
Sasa Morrison yuko vizuri, wamesema kule Singida alikuwa anatembea juu ya mpira.
Sisi kutembea juu ya mpira hiyo sisi hatutembei juu ya mpira. Sisi tunataka kwenda kucheza mpira. Sisi tunacheza mpira, hatumuogopi hata mtu mmoja kutoka Yanga. Sisi tunaiogopa timu ya Yanga au tunaheshimu timu ya Yanga, lakini hatuogopi mtu mmoja kwa sababu sisi tuna wachezaji wazuri wengi kuliko wao wako huko.
Asante. La mwisho kwa mashabiki wa Tanzania Prison kwa mchezo wa kesho.
Wasiwe na wasiwasi, waje tu waone tutakavyopambana, kwa sababu na wao pia watakuwa na la kusema, watakuwa na lao cha kushangia, sababu sote sisi tunasafiri kwenye boti moja na sote tunataka timu yetu ifanye vizuri. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi.